Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas, usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu iruti. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii simu hapa.
Tunambakishia kama 2 months tufanye harusi. Hiyo on the 27. Yeah.
That is the next month but one, December. So nikuulize, who came up with this idea that lazima uolewe na harusi?
Ni mama.
Ni mama. Alikuambia lazima uolewe. Yeye mwenyewe mamako alifanya harusi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Samaritan. Huku ndio home. Tunafunganga hivi juu ya kuku zisitoke nje. Si unajua zinaweza pita hivyo na zipate mtu wa kuzinini. Waibe.
Yeah.
Kuna buzi watoto hapo. Kuna mbata. Sijui kama wamewekewa maji.
Na kwani hakuna watu?
Hapo ndio nashangaa. Kwanza nione.
Aye, mmelea mpaka nini?
Kuna kila type of birds.
Wow.
Yeah.
Ni nani anafanyanga hiyo ukulima?
Ni mzae.
Oh.
Na madhe. Sawa. Kama hakuna watu. Tupumzike. Tuangoje. Tunaweza kaa hapa.
Oh.
Unaweza keti hapa. Unaweza keti hapo. Acha nichukue kiti yangu.
Oh yeah.
Feel comfortable.
Thank you.
Nimekukaribisha.
Asante.
Sasa sijui madhe alienda wapi. Na pia auntie anakuanga huku. Labda naweza mpigia ndio akuja. Juu sikuwa nimebeba key. Key yangu ndio huwa tunashare na auntie.
Okay, purpose ya kunileta huku nimekuwa nini?
Ndio nataka tu at least, okay, mi sitaki ndoa yangu iharibike. Unajua siku hizi hadi kupata mwanaume ako serious si kitu rahisi. So nataka tu nisaidie. Si umeona Baba Brian amekasirika tukiwa na wewe. Maybe anaweza kusikiza. As a brother unaweza muongelesha. Yeah. Then ni maneno nilikuwa nataka tu ujue.
Purpose ya wewe kuandika hizo message zilikuwa, ulikuwa unaandika hizo message na kwa nini uongee na your mom hivyo?
Hizi ni message ni vile tu mambo huchanganyika. Acha nipigie auntie akuja ndio nisikie nijue ako wapi.
So unapigia auntie wa nini?
Akuja hata kama nikifungua. Sasa tutakaa hapa nje kweli?
Si hapa mimi naona pakiwa sawa. Unaweza kaa hapa tuongee.
Acha tu akam.
Hello.
Sweetie.
Yes. Yes, sweetie.
Nimekuja nikapata huko. Kwani ulienda? Ulishaenda kwa salon?
Ah, wewe muciĩ?
Niko home.
Ndĩ saluni, ndĩ haha saluni.
Si ukuja tu.
Ũrenda oh, uko home.
Ni uko na funguo?
Mama ndarĩ kuo.
Ah, yuko.
Ngũkĩmũtigĩte kũu ta reke njũke.
Akuja. Acha tumngoje. Salon yake ikuangi mbali. Tumngoje. Akam tu at least tusolve hii maneno.
Nikuulize Shiko. Ni nini inaendelea haswa? Hebu tell me.
Ni ile mambo haikosangi Samaritan.
Wewe umetolewa mahari na watu wangapi? Tuongee ukweli. Unajua mimi siwezi kusaidia kama wewe mwenyewe hutaki tusaidiane.
Baba Brian tu ndio ametoa.
Na watu wengine mwenye ulikuwa unaongea na wao?
Hakuna watu wengine.
Who are you talking to? Wewe simu. Mamako mnaongeanga vitu zinakaa hivi?
Mama yangu si tulikuwa tunaongea tu. Okay, watu wakileta mahari, si lazima wajuane na wazazi.
Yeah.
So mama yangu anajua baba Brian.
Na kwa nini mlikuwa mnatumia hiyo?
Mi hiyo mambo ingine mi sijui, hadi sijui simu ni nini kulienda. Ama ni kuna siku nilikuwa nimeiacha mahali, mi sijui kama hiyo maneno ilikujanga hiyo siku. Sielewi hata mimi.
Were you to get married?
Yeah.
To Solomon?
Niko na harusi on 27.
Is it still happening? Because Solomon alitoka na akakasirika sana.
Yeah, it's happening. Lakini sasa ndio maana tumekuja hapa, at least tutafute suluhisho juu sasa tunaona amekasirika, anaitisha mahari yake, atolewe wapi?
Mnashingi huku na nani?
Tunaishi na mom na sister yake. Huyo auntie nimepigia sahi.
Na mwenye ulikuwa una chat naye ni nani?
Mi hizo messages mambo tu inakuja. Vile tu mambo
Mwenye mlikuwa mna chat naye. Saizi mwenye umepigia simu ni nani?
Ni auntie.
Kwani watu wote wenye unaongeanga nao mnaitananga sweetie?
Tunaitana hivyo na auntie. She's my sweet auntie. Yeah.
Auntie yako ndio anakuanga mnaitananga naye sweet auntie. So nikuulize Shiko. How many husbands do you have?
One.
One husband.
Solomon.
Uko na shida na yeye kukuwa yeye ni Mluya?
Hapana.
Despite that you want me to help you, how can I help you when you yourself you're not ready to admit and tell me the truth? Huyu mwenye hata mlikuwa mnatumiana voice notes, mnaongea, saizi umeniita hapa unaniambia nikusaidie. Ndakusaidiaje kwa ndoa? Ni vizuri nimejua kwenu, but how can I help you when you yourself you're not ready to be helped? Juu hapa kuna problem. Wewe umeona hii problem ni kubwa?
Ni kubwa juu sasa si yeye amekasirika na ameenda, ndio maana nataka arudi.
Arudi wapi?
Anirudie, utanisaidia kumwongelesha.
Ndamuongelesha aje wewe mwenyewe nilikwambia uongee na yeye na wewe mwenyewe ukashindwa?
Alienda tu. Sasa wewe si mtaongea na yeye kama brothers.
Na umenileta hapa nifanye nini? Niongee na nani?
Tuongee, hata unaweza salimia auntie yangu ama madhi.
Nikuulize. And again I'll ask you this question. Shiko, who are you chatting with concerning mambo ya December ukienda nini 24th usirudi na usiambie shosh that uko na harusi?
Hiyo ni namba.
Kwani harusi ni nani anafaa kuwa anajua that uko na harusi na nani hafai kuwa anajua?
Watu wetu wanajua sababu hadi mahali ikiletwa walikuwa. Yeah, harusi inajulikana.
And
Sasa hii maneno ingine ati kuna shosho na sijui mimi sijui imetoka wapi. Hata mimi niko confused.
Okay. Mahari ilitolewa pesa ngapi?
300,000.
300,000. Ikapewa nani?
Mom.
Your mom. Na is your mom encouraging you usiolewe?
Hapana.
Na hao watu wengine watatu walitoa wametoa mahari But kuna messages zingine kuna message imeonekana ukiambiwa akiuliza mama yako advice.
watatu. Mimi si nilikwambia au siwajui. Mimi hiyo story sijui imetoka wapi.
Let me ask you something. Shiko. You stayed with Solomon for how many years now?
5 years.
5 years. Na hizi miaka 5. You told me that hamjaoana.
Yeah,
ndoa ya ukweli. Ni ile kamwiste.
Yeah.
Ni nini kilifanya msikuwe mnaishi pamoja? Na kupata mtoto, was it bahati mbaya ama ilikuwa kitu ambacho mlikuwa mmepanga?
Okay, siwezi ita mtoto wangu bahati mbaya, lakini ni ile tu ina happenia watu. Unajua sasa sisi ni watu wazima.
Kweli.
Things happen. Yeah, alikuwa nioe but nikajipata niko mjamzito, nimepata mtoto. Nika decide naweza enda kukaa na yeye ndio tulee mtoto pamoja. Lakini sasa wazazi wakanikataza. Wana insist tufanye harusi. Yeah, so tunaona kufanya harusi ni process.
Yeah.
Yeah, so ndio ikaanza, ameshatoa mahari. Na sasa tulikuwa tunambakishia kama 2 months tufanye harusi. Hiyo on the 27. Yeah.
That is the next month but one, December. So nikuulize, who came up with this idea that lazima uolewe na harusi?
Ni mama.
Ni mama. Alikuambia lazima uolewe. Yeye mwenyewe mamako alifanya harusi?
Yeah.
Alifanya harusi. So you believe in a wedding, church wedding?
Yeah. Hata, yeah, we believe in it.
Your husband is a pastor, right?
Yeah.
Na wakati nimekutana nanyi huko kwa barabara, mlikuwa mnaenda kunini kuosha kanisa, mlikuwa mmetoka kuosha kanisa. Unapenda Solomon ama hao watu wengine wenye ulikuwa unaambia mamako?
Mi napenda Solomon na sina watu wengine. Usishinde ukinitajia watu wengine.
But messages zimeonekana ikisemekana uko na watu wengine.
Mi sina watu.
How can I help you when you yourself uongee ukweli?
Sina watu wengine. Hebu ni tungoje auntie akuje. Hata tunaweza kukunywa kachai.
Auntie yako, mimi nangojea auntie yako akuje afanye nini hapa? Why was I coming here so that I may talk to your auntie?
Si pia ungewapata tu.
Okay, wewe kuniita hapa nikuje niongea na auntie yako. Naongea na auntie yako kwa nini? Na si mimi, mimi si mimi mwenye nilikuwa nakuoa.
Unajua hata auntie anaweza tusaidia at least juu anasikizananga na Solo, si anaweza tusaidia kumfikia.
Na kwa nini wewe mwenyewe hukusema mimi you called me here? Kwa nini umeniita ukijuanga kabisa unataka tukuje tu? Kwa nini wewe mwenyewe huwezi ongea? So you told me that you are ready to speak the truth. Is this the truth that you're calling the truth?
Yeah, I'm speaking the truth.
Which truth? Hakuna venye tumekaa hapa, hakuna kitu yote umeniambia. Kila kitu imekuwa unanizungusha
Mimi sina watu wengine. Mi najua Solo peke yake. Ndiye baba mtoto wangu. Sina watu wengine. Hiyo story mi hadi sijui inakuja aje kwa.
Wakati mahari ililetwa na Solomon, who was here? Ni nani alileta mahari? Ni nani walileta na kina nani?
Na wazazi wake na jamii yao.
Na saizi wazazi wake wakijua hiyo ukweli yote that wewe umekuwa ukipanga that date 27 hautafanya harusi.
Hakuna story kama hiyo. Mi nafanya harusi.
Nikuulize swali. Umeniambia tu sasa tumetoka nawe kuongea. Ukaniambia that mtoto wako amenemiwa after hii boma ya huku kwenu, si ndio? Umemname after baba yako. Ni kumaanisha that mtoto ni wa Solomon ama mtoto ni wa huku? Kwa nini ulimname huku?
Sababu hatukuwa tushaoana na Solomon.
So mtoto ni wa huku ama ni wa Solomon?
Aya, hiyo time mi nilikuwa najifungua mtoto, hawakuwa wamekuja kwetu. So they were strangers, eh? Hawakuwa hadi wametoa mahari. So mamangu akaniambia tu tuite mtoto tumname after my father.
Let me ask you, Shiko. Despite you being that unataka kusaidiwa, what is marriage according to you?
Marriage.
Habari ya mzee? Yes. So mnapeananga mpaka maji?
Yeah, tunauza.
So mnauzanga mpaka maji?
Mtungi ni 15 bob.
Kila mtu Sasa kila mtu anaweza chota maji hapa?
Si kila mtu. Kuna wale watu specific tunauzia.
Kama huyu?
Huyu ako sawa juu tunamjua.
So nikuulize Shiko, what do you term marriage as? Marriage ni nini?
Ndoa tu ya maisha.
Ndoa ya maisha aje? Na wewe mwenyewe unaonekana that you don't even value marriage. Do you respect your husband?
Yeah.
And if you respect him, why chat with people ukimuita Are you tribal yourself?
Mimi sikuchat. No. Sikuchat na ni yeye napenda.
Niye unapenda. Shiko, mimi ndakusaidiaje? Hebu niambie my contribution in this. Despite you kwamba wewe unataka nikusaidie. Mimi contribution yangu kwa hii kitu yote unataka ikuwe nini? Unataka nifanye nini?
Nataka unisaidie tuongee na Solomon, tusikizane juu ya hiyo makosa imetokea. Mi siku intend ikuwe hivyo.
Au kuintend Kufanyiwa makosa.
Siku intend.
Can you clarify to us the meaning of those messages ambazo ulikuwa unaongea naye? Unaweza hebu tusaidie na hiyo simu. We listen to that voice again. Nataka, I want you to clarify every detail that comes from your phone. Weka password.
Weka password.
Okay, sasa mam, niambie kati ya wale wengine wawili ni mgani mzuri juu wote si wametoa mahari almost the same? Niambie juu niambie tu ni mgani mpoa.
Unasikia kitu yenye umeuliza
Okay, sasa mam, niambie kati ya wale wengine wawili ni mgani mzuri juu wote si wametoa mahari almost the same? Niambie juu niambie tu ni mgani mpoa.
So nikuulize, hao watu wenye wametoa nini mahari, wametoa marriage the same, marriage dowry the same wote, ni kumaanisha wengine wote wametoa 300,000 pia?
Si nimekwambia hiyo ilikuwa mistake.
Mistake ya nini? Na hii message inaonyeshana it's so clear. We jipange venye harusi haitafanyika juu mi sitaki uolewe na Mluya. That is your mom telling you. Ama huyu ni nani ambaye umesave hivi?
Ni auntie.
Nani?
My aunt.
Anti yako? Anti yako ni wewe mnaongeanga naye hivyo? Huyo si mamako, ni your auntie. So hizi mambo zote ulikuwa unaongea na auntie yako? So auntie yako wanga anakuadvise venye ufai kuolewa na watu wengine?
Tulikuwa tunaongea tu.
Anakuadvise that ufai kuolewa na Mluya?
Haikuwa ikuwe serious.
Unajua Shiko, mimi siwezi kusaidia when you are not talking. Auongei na mimi.
Haikuwa ikuwe serious. Si ni ile tu watu wanaongeanga ya jokes.
So wewe na auntie yako mnaongeanga tu vitu, anakuambianga tu vitu. So huyu ni auntie yako? Auntie yako apande gani?
Ni sister ya mamangu.
Sister mamako?
Na ndio nilikuwa napigia akuje. Akuje na funguo.
Mnaishingi huku naye? Mnaishingi huku wewe na nani na nani?
Mi na mam na huyo auntie na mtoto wangu sasa.
So hizi message zilikuwa za auntie yako? Ni auntie yako alikuwa anakutext? Shiko, mnafanyanga ukora na auntie yako? Sasa huyu atalipa nani maji?
Atapea soja hapo nje.
Okay, Shiko. Sijakuja hapa sababu ya biashara za kwenu nyumbani. But I really want to know. Unasema that you've been talking to your auntie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love.